Wake sura ya 3 na ya 4, wakachanganyikiwa, wakachanganyikiwa, wakuu wa dunia wakachanganyikiwa, wasomi wakachanganyikiwa kwamba tumemkata mkono, na anaendelea kuandika. Wakasema ya kwamba huenda anaandika kwa mkono wa kushoto. Wakarudi tena, walipofika mkono umeliwa na mbwa kule, wakamkuta Yohana mentally and physically fit, ana mikono yake yote miwili. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Wewe uliokoka hujafanya vibaya, wewe uliokoka hujafanya vibaya, lakini kama una wokovu wa kubabaisha, ni kahaba, ni mzinzi, unapigwa mimba unatoa, na wewe mwenyewe unawapiga mimba wengine. Pole, huna nafasi katika ufalme wa Mungu. Wakachanganyikiwa. Siku hizo walikuwa wamemkaanga kwenye mafuta mpaka moto ukazima. Umezima moto, wanaenda wanaangalia namna hii, wanamkuta Yohana anatikisa tu zile rasta namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie hivi, mkutano huu ulikuwa wako, lakini kwa sababu ya kiburi chako, maana pengine na wewe unatudawadawa, unajidanganya, haitakusaidia lolote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mimi nilikuwa zaidi yako, nilikuwa na zindiko moja nikilifanya kwa mwanamke malaya anayetoka ndani ya nyumba. Hey, atakapotoka huko ataenda atashikiliana hivyo hivyo. Wewe ndio, yeye ndiye atakuwa anapiga yeye yule mwanamke, mwanamume hatoki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ilikuwa komesha na kizimba chake, kizimba cha zindiko lile ilikuwa ni mbwa. Ile anavyong'ang'ania, nampiga huyu nampiga na huyu, wanakufa wote, halafu unachuna unaondoa vyote, naleta hapa, nakuja kuchanganya kwenye miti fulani. Tulibadilishana zindiko hilo na mtu mmoja alikuwa kule Mgambo Kigoma. Mungu atusaidie sana. Mgambo, Ziwa Tanganyika, nimesafiri huko wakati wa enzi ya giza. Amen. Niliziona santrale za Kibembe ziko kule. Jina la Mungu libarikiwe. Nataka nikwambie, unajidanganya bure, huna lolote wala huna chochote. Wewe ni mtu wa kuliwa tu. Nataka nikupe zindiko. Zindiko liko kwa Yesu. Hakuna mtu anayeweza kushindana na Mungu. Amen. Hao uliowashinda umewashinda kwa sababu wanaingia kwenye makanisa ni maigizo, hawajamwamini Yesu. Waliomwamini Yesu hawawezekani. Tukafanya limtumba jingine moja ambalo, ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho. Tukatengeneza dawa moja ambayo inatengenezwa kabla jogoo hajawika, lazima uhakikishe umemaliza. Jogoo akiwika tu mnatupa, maana haitafanya kazi tena. Shetani analoga kutoka saa 6 kuja mpaka saa 1, pengine mpaka saa 12. Wapo watu unaona kama watu wengine ni mbwa, lakini kwa sura ukikutana naye unaweza hata ukamsalimia ukapiga na magoti. Nataka nikwambie, dunia hii tunayoishi sio dunia yako. Ukitaka maisha salama uje kwa Yesu. Tukatengeneza. Tulipomaliza kutengeneza, tukaenda kulijaribia, maana lile zindiko, lile dawa lilikuwa kwamba ukiliweka hapa, halafu natazama juu, halafu napiga piga haya, halafu natemea kwenye mikono, halafu ukimkuta mwanamke mwenye kujiposti unamgusa tu kwenye makalio, unamwambia mama, tangulia, nina shida na wewe. Atakuwa nakufuata tu kama ni kondoo lisilo na akili. Maana hiyo tulikuwa tunaita namanama, tuliwafanya hivyo wengi. Yaani Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inawezekana una mke lakini sio mke wako. Vipo vijamaa havijui hata kunawa uso, vina makucha havijui hata kunawa miguu, ndio vinavyomtoa mke wako. Unapigwa changa la macho na wala huwezi ukaona, utakuwa unaona kama yupo, kumbe umeachiwa na rubiti.
Umeachiwa hata lifisi, unaenjoy na limdoli, mke wako hayupo, maana huna macho ya kuona wala huna ulinzi, kwa sababu humjui Mungu. Nataka nihubiri Injili, watu hawa watakuja kulipwa malipo ya hatari, kwa sababu walifanya mabaya. Haleluya! Namkumbuka mtu mmoja, leo ni marehemu, alikuwa anaitwa Kiswalo, alikuwa hapa Nzega, ndio lilikuwa kundi letu la uharibifu. Sasa nikwambie ushuhuda huu. Siku moja mwenzetu akapewa lile limbwata, akapewa. Alipopewa akaenda kujaribu. Kulikuwa na binti mmoja alikuwa anakaa kwa mchungaji. Mchungaji yule alikuwa anaitwa Noah Mkuki, leo ni marehemu, ametangulia mbinguni. Alikuwa ni mwimbaji, alikuwa mtu mtulivu, hata kijijini aliwashtua wengi, walimwendea na pesa zao, lakini alisema zipotelee mbali. Yeye na Yesu. Sio kama ulivyo wewe. Wewe umekuwa chambi la wageni, umekuwa kama choo cha stendi, kwa sababu maisha yako ndivyo yalivyo. Unauza mwili wako ili upate hereni, wakati mwingine upate kanda mbili. Umejiharibu mwenyewe. Nusuru maisha yako, uje kwa Yesu, uje kwa Bwana Yesu. Yeye ni Mwokozi, yeye ni Mungu anayeweza. Ni siku ile kijana yule akaondoka na lile limbwata. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
Amen.
Na ile nhama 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 nhama, maana yake unapigwa, unakuwa huwezi kufanya lolote. Ndivyo unavyolala hata usiku, unapigwa, unakuwa kama unataka kuinuka wala huwezi, unasema umekutwa na jinamizi. Hao ni wachawi wanaokuja kwako, wanakuingilia kwa staili hiyo. Walipojaribu kufanya hivyo, yule kijana alipokea matusi makali, akaambiwa hivi, uokoke, uokoke. Na limbwata lake anaambia uokoke, Yesu anakupenda. Hakufanikiwa, akarudi akaeleza kwa wazee. Mimi nilikuwa bado kijana miaka ile. Akaeleza kwa kina Kiswalo, kwa kina Hamsini Mtunde, kwa kina Kiswalo Mtunde, kwa kina Maige Nkola, akaeleza habari zile. Tukasema hivi, inaonekana hawa Wanyaturu wana madawa makali, labda tutafute kitu kingine. Haikupita muda mrefu, mimi nikaokolewa, nikawa mtumishi wa Mungu, wakawa wananitamani. Wenzangu wote wamekufa, nimebaki mimi niko salama, ninautikisa ulimwengu kwa shuhuda za kweli. Ni Yesu upate uzima. Sasa nilipookoka ndio nikajua kwamba kumbe kuna zindiko kwa Yesu. Miaka ile sikujua. Mhurumie ndugu yako, anaishi maisha hayo kwa sababu ni mjinga, hajui. Wala usiwalaumu wasiookoka, ni kwa sababu hawajui. Amen. Angalia watu wako wana maduka. Niliwahi kuwa na kaduka, wenzangu walikuwa wanalia kila siku akihesabu hela, tunaenda kuhemea pale mjini, unajikuta pesa hazitoshi. Katika kila laki pengine 20 haimo, zimekwenda na wajanja, wanaanza kugombana pale ndani. Nataka nikwambie hivi, lipo zindiko kwa Yesu.